Niaje mtazamaji wangu wa Swahili Media, I hope that uko poa na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Ikiwa ni weekend nyingine, siku ya mapumziko, lakini kwa wewe ambaye hunaga mapumziko katika harakati zako za kujitafutia mpunga na nini, basi endelea tu kupiga kazi na maisha yaende vizuri. Na kama kuna jambo lolote aliko sawa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyotupa pumzi na yeye ndiye atajua jinsi gani ya kukuvusha sehemu ngumu yoyote inayokukabili kwa wakati huu. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Swahili Media. Nikukaribishe sana katika kutazama basi habari hii ambayo nakwenda kukujuza kuhusiana na uwanja wa Simba kule Bunju. Unaambiwa mambo yamenoga, yani mambo ni moto. Sasa tunashangaa tu wapinzani wa Simba hapa nazungumzia Yanga Sports Club, sijui wenyewe wanashindwa wapi. Basi mara baada ya kutazama habari hii, nitakachokuomba ni usisahau kulike, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kudondosha comment yako hapo chini kuhusiana na jinsi nitakavyokujuza hapa, usiye mtote sawa. Unaambiwa sasa katika hatua nyingine ya uwanja huo wa Simba Sports Club, mbali ya kuwepo kwa nyasi asilia, lakini upo ambao utawekwa nyasi za bandia. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohammed Dewji Mo Dewji ameendelea kujenga timu ya Simba na kuifanya kuwa imara zaidi kwa kuhakikisha uwanja wa Bunju Complex unakamilika haraka iwezekanavyo. Kwenye uwanja huo uliopo Bunju B nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na kushuhudia hatua ambayo uwanja huo umefikia, yes, ikiwa ni hatua ya mwisho kabisa kabla ya kuanza kutumika. Awali wakati uongozi ukiweka jiwe la msingi, Mo Dewji aliahidi uwanja huo utaanza kutumika kwa timu kuanzia mwezi Oktoba. Kocha wa Simba Patrick Aussems alitembelea uwanja huo na kueleza Mo Dewji na uongozi wake wamefanya jambo kubwa, huku akiridhishwa na hatua iliyofikiwa na kubaini umefanywa uwekezaji mkubwa sana utakaokwenda kusaidia masuala ya kiufundi ndani ya timu na kufikia malengo yake. Nikinukuu maneno yake, anasema ni kitu kikubwa hiki kimefanyika kwa Simba. Kutokana na ukubwa wake, lingekuwa si jambo sahihi kukosa uwanja wa mazoezi kama huu ambao unaendelea kujengwa hapa. Niwapongeze uongozi wa Simba chini ya Mo Dewji, lakini litakuwa jambo zuri zaidi wakikamilisha ujenzi huu kwa kila kitu kwa wakati na kabla ya ligi kuanza mzunguko wa pili. Timu hiyo inatumia hapa kufanya mazoezi. Simba ina wachezaji 30 kwa chumba cha kubadilishia nguo ambavyo nimekiona kitakuwa kidogo, hivyo natamani waboreshe ili waongeze kiwe kikubwa au kujenga kingine. Eneo la kuchezea nyasi zinaota ni nzuri, na kama zitakuwa na matunzo katika hali ile, nadhani utakuwa uwanja bora ambao tutatumia kwenye mazoezi yetu ya kila siku na kucheza mechi za kirafiki zile za kawaida. Mambo mengine yote nimeyaona yamekwenda vizuri na tunasubiri tu muda wa kuutumia, kwani nina imani hata wachezaji wangu wanatamani hilo. Haya yalikuwa ni maneno ya kocha Patrick Aussems mara baada ya kwenda kukitembelea kiwanja hicho huko maeneo ya Bunju B, ambapo kocha huyo wakati akizungumza maneno hayo alikuwa bado akiendelea kukinoa kikosi chake viwanja vya Gymkhana. Msimamizi wa uwanja huo Richard Roberts alisema maendeleo ya viwanja vyote viwili ni mazuri tofauti na walipokuwa wameanza. Alisema uwanja wenye nyasi asilia wapo hatua ya mwisho kwa maana ya kukata nyasi ambazo zipo wakati huu na kusubiri zingine zote ambazo zitakuwa tayari kutumika. Nikinukuu maneno yake anasema maendeleo ya uwanja huu wa nyasi asili utakuwa tayari na kuanza kutumika wiki kadhaa, wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba, kwa maana ya kufanya mazoezi na kucheza mechi zile za kirafiki za kawaida, alisema. Sasa kuhusu uwanja ule wenye nyasi bandia, katika hatua nyingine uwanja huo mbali ya kuwepo kwa nyasi asilia, lakini upo ambao utawekwa nyasi bandia. Robert alisema uwanja wa nyasi bandia kesho Ijumaa ndio wataweka nyasi hizo na zitachukua wiki 2 mpaka 3 kukamilika na kuanza kutumika. Nikinukuu maneno yake anasema kiujumla maendeleo ya hapa Bunju Complex ni mazuri na makubwa, ambayo viwanja vyote viwili nyasi bandia na asili vitatumika mwezi ujao. Baada ya kumaliza viwanja kwa maana maeneo ya kucheza na chumba cha kwanza kubadilishia nguo ambavyo ndani yake kuna vyoo na mabafu, tutahamia maeneo ya nje kwa maana ya hostel, gym, mabwawa ya kuogelea na mambo mengine ya msingi. Picha inaonyesha tu uwanja ni mkubwa na utakuwa umejitosheleza katika mambo mengi mengi kama hivyo umeona, yes, kutakuwa na hostel hapo, gym kwa ajili ya kufanyia mazoezi wachezaji wale, lakini pia mabwawa ya kuogelea ambao unaweza kufanya pia mazoezi ya pumzi na starehe pia kama hivyo.
Ya, nitoe pongezi pia kwa uongozi mzima wa Simba Sports Club kwa hatua hiyo kubwa ambayo wamefikia. Ni inaonyesha namna gani ambavyo wako serious, na ni kwa sababu hii ndipo huendelea kujizolea mashabiki wengi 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 sana. Sasa tu tunajiuliza, Yanga Sports Club mnafeli wapi timu ya wananchi? Kwa nini na nyinyi msiwe na kiwanja chenu? Yes, maono makubwa makubwa kama haya ndio yanatakiwa yawepo katika timu kubwa kama hizo.